Gumzo Mtaani.
Mtazamaji wa Kitenge TV, karibu tena katika Gumzo Mtaani, ikiwa tena ni siku nyingine. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 8. Kwanza unajua huu ni mwezi mzuri sana. Kwanza tunajiandaa kuhesabiwa na sensa.
Mm.
Umeshajiandaa sasa?
Sina cha kukwambia, mimi nishajiandaa siku nyingi.
Johari.
Yaani mimi mapema.
Ete. Aya, kama kawaida katika Gumzo Mtaani leo utakuwa na mimi Farida Msekwa, au unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram, lakini nipo na Johari, au unaweza kumuita Mama Kenge Official kwenye ukurasa wake wa Instagram, pamoja na Sasha, au unaweza kumuita Dida Sheko kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na leo bwana, tuna mada yetu. Na mada yetu leo tunataka tuzungumzie kuhusiana kwenye hizi sehemu za starehe. Unajua tunazungumza vitu vingi.
Sehemu za starehe nyingi Farida.
Sehemu za starehe kwenye haya wanaita mabaa, mapabu, usiku usiku, unaona?
Lakini vimbwanga vingi viko baa.
Viko baa.
Mm.
Sasa bwana, huko baa bwana, inasemekana kuna mambo ambayo yanafanyika, mambo ya hovyo, mambo meusi. Kuna watu huko baa usiku, kuna vitu wanavyovifanya, hata mtu mwingine kesho ukiambiwa kama tukio wewe ndio umefanya tukio hili, huwezi kwanza kuamini.
Lakini sawa, lakini ukumbuke pale watu wanapokwenda wengi wanakwenda kumwagilia moyo.
Unajikataa kwanza. Umeona?
Kwa hiyo hata hivyo vimbwanga vingine vinavyotokea saa nyingine labda mtu kashamwagilia moyo ila anashindwa kufanyaje kujicontrol na kile alichokitumia.
Kwani Johari?
Johari, huko sasa sio kumwagilia moyo.
Si ndio nasema
Maanake mtu anaumwagilia anaumwagilia tena. Yaani unamkuta mtu akishaingia ile baa. Kwanza mimi nachojua ukishakuwa uko na mpenzi wako au uko na mume wako au uko na hicho kiboyfriend chako labda ndo new baby in town, marafiki zako at least unaweza ukafanya kitu chochote kwa sababu si uko na washikaji.
Hata marafiki zako wewe.
ndio.
Lakini tunasemea labda mtu ambaye tayari una mahusiano naye, yani unaenda naye sehemu ya starehe. Kwanza unatakiwa umwekee heshima, kitu cha kwanza. Umefika hata kama kuna watu wanakujua. Kwanza wewe mwenyewe jijengee ile sehemu heshima kwanza. Usipojijengea heshima mtu anaweza hata kukuta uko na mtu wako akakuvunjia adabu. Yaani sawa watu wakujue, watu wakuzoee, lakini wasikuzoee sana mpaka sasa we mwenyewe ukawa yani mtu anapokuona ile anakuchukulia poa, hata kama uko na mtu wako anaweza kukuletea masiara yoyote ambayo sio sahihi katika huo muda. Wewe mpaka baadaye unakuja kumlaumu ni late, tayari wewe ushagombana na mtu wako, umenielewa vizuri, kashakuona wewe labda sio mtu mzuri, kumbe yalikuwa ni nini? Ni masihara. Lakini mwisho wa siku inatakiwa tujitambue tunakwenda sehemu za starehe. Ile ni baa hujaikodisha, sio ya kwako peke yako kusema utafanya vituko vyako vyote. Utakuwa wewe tu kwamba vituko vyako unavyovifanya kwamba kuna watu pembeni yako walokuzunguka wanaviangalia. Mwisho wa siku wao wanafanya vitu tofauti. Umeenda na mpenzi wako sehemu, ameshakununulia bia au ndo anakununulia kinywaji. We mtoto wa kike utulii mama kama chizi. Na sasa hivi madijeni wanataka kututoa akili. Unaambia panda juu ya meza.
Amapiano, sio mapiano.
Hiyo piano sijui ya mapiano, basi DJ ndo pale anapokuambia wewe panda juu ya meza, na yeye kwa sababu akili zako ni pungufu ndo unapoipanda juu ya meza. Mama, juu ya meza utafanya vituko vya mwana ukome. Miziki yote utacheza wewe. Hata DJ akiwa anatangaza hata usikii kama anatangaza, wewe unajua bado mziki unafanya nini?
Unaendelea.
Unaendelea. Umeelewa vizuri? Kwa mwisho wa siku tunawadhalilisha watu zetu. Ushaenda na mtu wako umekaa naye kwenye meza, tulia.
Ndio.
Kama amekununulia bia mbili ndio ilikuwa ndo maelewano, ndo
Ndo
Riziki yako hiyo.
riziki yake, ndo mfuko wake. Wewe tena umenunua bia mbili, mama mwenyewe nakuja, nenda toilet. Haujakaa dakika mbili dakika tatu, baby washroom. Hauja jamani, hivi sisi mimi nachoka.
Una
Unajua kuna tabia sisi, mimi nafsi yangu sina hizo tabia. Tena mimi ndo nikiwa na new baby in town, I swear to God, yani nakuwaga ni yani nakuwaga ni mstaarabu, hakuna kama mimi.
Yaani hutaki kupepesa macho.
Hata tu katika mahusiano ambayo tayari tumeshazoeana, sitaki kufanya vituko mpenzi wako mpaka akavichoka, huyu mwanamke nikienda naye baa ananizalilisha. Tusifanye hivyo. Wewe umeenda na mpenzi wako, kama kakununulia bia mbili, rizika.
Tena hapo hapo Sasha unaposema unakuta mtu mwingine kama hivyo ndo mpenzi wake ana uwezo wa kumnunulia bia mbili tu.
ndio.
Sasa ile kununuliwa bia mbili, yani yeye kutolizika kwake, unakuta tena unajua kwenye baa bwana, kwenye sehemu za starehe, yani kuna kuwaga na kuna watu wengine wana macho mawili mawili.
Anakuwa ndio.
Yaani wewe jicho lako liko hapo na mpenzi wako, jicho lingine kuna mtu mwingine anakuona.
Ndio.
Wana staili zao.
Kuna mtu mwingine anakutamani. Sasa wewe unakuta mmeshapanga bwana, mimi nimetoka na mtu wangu. Cha kwangu. Kwa maana hiyo mfuko wake mmeshakubaliana kwamba tunavyoenda kula hata kama ni starehe kikiisha ndo kimeisha.
Tunarudi nyumbani.
Sasa unakuta saa nyingine zinakuja ofa. Umeona zile ofa zinazokuja saa nyingine unatokea kuna kuwaga na ugomvi, watu wanatupiana chupa. Umeona? Lakini yote tu vijitamatamani, mtu utulii kwenye sehemu za starehe mnazalishana. Yaani kama wewe umeshajijua mtu wangu uwezo wake ni shilingi 10,000, kwa nini kwani lazima uende huko baa?
Ah, sawa lazima
Ndo hapo umeng'ang'ania sasa, nakwambiaje?
Unaweza tu kunywa nyumbani, unamwagilia moyo wako nyumbani.
Lazima tutaenda tu, yani umemng'ang'ania wewe mwanamke, mimi hilo sina hilo, we kasema nani?
Na
Kumbe lengo lako utoke na yule bwana ndo kamzalilishe mwenzio ba.
lakini
Umenielewa? Ona Johari, Hapo wenyewe sasa hivi watoto sio wanajitando, sio mimi mwanzo hata sijui niwaiteje, maana wananichanganya kwa sababu kila siku nawazungumzia wao, wana vitabia ambavyo havina koma, yani ile koma hakuna.
Mm. Mm.
Ndio ushaka na mpenzi wako, mmekaa kama hivi, wenyewe na staili zao, kumbe ndo anampa namba. Ya sifuri.
Eh. Mm.
Usijui unanielewa ninachokiongea?
Hizo. Eh. Ah, sasa ukiwa mtoto wa mjini lazima uwe mbunifu.
Yaani wewe uko bize. Yaani pale mtu anatoa namba zake yani.
Anatoa kodi.
Anatoa kodi wenyewe anakuambia kwa hapo sina faida ndio mpenzi wangu.
Mm.
Kwa hiyo mimba nimekaa kini wewe kwa sababu naweza mwamwa bwana umekaa tutizamane na tena uko busy unatazama tena ndio miziki kule mbele kwenye stage.
Mm.
Mimi tena ndio yule bwana pembeni aliokaa tena akaelewa akanielewa, mimi tena ndo ninapoanza.
Mm.
Naendelea tena hey baby si na nini? Paka ile namba yangu inatimia.
Inakamilika.
Eh.
Sijui umenielewa? Na kweli pale pale yule bwana mwisho wote unasikia pepe tuko wote mimi na wewe.
Nakuelewa.
Text hiyo.
Kimessage.
Hawa fresh yani nishaona.
Mm.
Alafu sasa ndo tuendelee sasa. Sijui umenielewa?
Mm.
Basi sasa ushachukua namba, ushaleta usaliti.
Tulia uwasiliane naye kesho.
Tulia yule bwana tutawasiliana naye kesho.
Mm.
He? Bia ya kwanza, ya pili,
Ya pili, ya
Mm.
ya tatu.
tatu unamfuata.
Unaelewa bibi? Yule yani yule bwana alimkuta lakini ndo muda ule kashakuwa shemeji yako, kashakuwa classmate wako.
Mm.
Ndio.
Mm.
Jamani wadada, mimi binafsi yangu wananichosha na watu wa baa. Kama unataka kutoa kodi, ushatoa kodi, mlindie yule heshima ambaye mtu umefanya nini? Umeenda naye.
Umeenda naye.
Na mwana ndio wetu tunarudi nyuma. Kama mpenzi wako hana hela ya bia, tulia nyumbani.
Kwa nini utoke?
Usiende kumvua nguo baa.
Ndio.
Baa kuna mambo mengi, afu usifikiri kila mtu anayekutaka baa kwamba ana mapenzi na mwingine pale yuko after kukutumia tu.
Alafu kwenye hapo kwenye kuzalishana unakuta mtu mwingine jamani, huko kwa baa kwenye mambo ya starehe, wewe agiza kinywaji ambacho unajua wewe unakunywa.
Una uwezo nacho.
Kuna watu mnaagiza vinywaji hujawahi kunywa,
Farida,
Kunywa.
hujawahi kukiona, yani wewe unakiagiza tu kinywaji kwanza unakiparamia, hujui kwanza kinywaji kinakunywa vipi.
Farida.
Unajua
Eti
Kinanyweka vipi?
kama sindano, unajua kuna sindano nyingine zile
Kama sisi hapa kinywaji chetu ni hichi. Kwa hiyo tunajua tuna kinywa vipi.
ehe. Eti hujawahi kunywa eti sasa naonja test eti kweli.
umeona eh? Sasa unajua kama kwa mfano kama
Unaonja test ya nini?
Mwisho wa siku unaanza
sindano bwana,
Chali.
kuzamia ardhi.
kuna sindano nyingine hauchomi, unaambiwa moja kwa moja inachoma kidogo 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 kidogo, wenyewe madokta wanavyojua.
Taratibu mpaka naisha.
Sasa wewe umeshajijua wewe uwezo wako kunywa viloko bia, ah, wewe kwenda kulipa mamia mama whisky sio manini ma
Ndio. Mawaini manini?
Kisa kakuona wewe umechukua ndimu na chumvi.
wine hayo mabia, ehe ehe
Kosa mama, kikuona umekula shoti ya kwanza,
Umelamba.
eh.
baby na mimi natumiaga.
Na hivyo vishoti vinaumbwa watu, unakunywa mibia, yani mwisho wa siku unalewa, unashindwa kujitambua, unadhalilika, watu wanakuchukua mivideo, watu wengine mtu anaweza akakufanya hata vibaya eneo la starehe.
Baya.
Kwa nini usinywe kiwango chako?
Kuna
Umekunywa, umeona umelewa, ondoka. Yaani unataka mpaka udhalilike, yani uaibike, kwa nini?
Si bora Farida, bora akakufanya vibaya mtakuwa wenyewe na kundi lake waloamua kukwenda kinyume wanachokijua wao.
sasa huku nini?
Mm.
Mwisho wa siku tena ndio lile mimaji tena lile wenyewe wanaita nini tena? Lile tena linakumwagika pale pale ujijui mama chapa chapa.
Nini? Eh,
Haja ndogo inakutoka tunasema.
Haja ndogo mama inakutoka.
eh.
Kisa umechukua nini wenyewe wanaviita sijui ndio vitikila, sijui vinini, kuna vindimu pembeni. Okay, kuna vindimu pembeni, sijui ndio wanaita viwiski, sijui vinini.
Mm.
Sasa nini tangia uzalio hujawahi kunywa? Mimi ndo maana mwenzenu mimi sitaki.
Wanakunywa hivyo vinywaji vikali wanakunywa.
Na unashangaa hizo pombe wenzetu wanapokunywa, labda nchi za wenzetu hizi za baridi, na wanakunywa vile, wanakunywa kwa shoti.
Na kuna baridi
Sasa wewe umeliona
Mm.
Mpaka ulimalize.
lile dude kubwa, unataka ulinywe mama, uligubudue mpaka liishe.
Na kwa nini unywe shoti Johari wakati wewe hujawahi kunywa?
Pale unapolinywa sasa. Sasa si ndio uloa pombe au saa nyingine?
Au kwa nini majaribio usiyafanye nyumbani kwako? Leo niko nyumbani, leo nina kazi moja na haya mambo.
Sasa si mtu mwingine anataka tu ili mradi aende pale aende akajidhalilishe tu, maana ile sio kumdhalilisha mpenzi wake, na yeye pia anafanyaje, anajidhalilisha, kwa sababu mwisho wa siku utakunywa vile vinywaji vile vikali.
Mm.
Kinachoendelea saa nyingine umetoka nyumbani hujala mchana, au umekula tu misosi yetu ya manati, labda umekunywa chai zako asubuhi, mchana umepita dry, usiku umefika
Ndio. Tena wasiokula ni wengi jamani.
Umeenda kuzifakamia.
umeanza kushobokea mama, ndio unapoanza kutapika pale povu au unapotapika uji mbele za hivi sio mwana mtu anatapika uji.
Mm. Mm.
Kwa sababu tangu asubuhi hujala.
Ujala na sio uji tena, hilo ni povu linalokutoka.
Mm.
Povu sasa, unatapika.
Yaani kwa maana hiyo mtu yoyote unapoenda kwenye sehemu ya starehe, jamani kwanza jipange.
Ndio.
Jijue kabisa starehe kuna vitu jamani, kuna hizi pombe vyetu ukitaka kumwagilia moyo kuna vyakula vyake jamani. Ndio maana hata siku zote ukienda kwenye mabaa sehemu zote za starehe huwezi kukuta wamekuwekea
Ndio.
Wanauza maandazi au machungwa au ubwabwa.
miwali au mandazi, umeelewa? Kuna visupu, vimchemsho, vinyama vya kuchoma choma,
Uliona lini?
Vindimdimu kidogo, vipilipili.
vindimdimu, umeona? Ndio vitu vyake. Sasa wewe umeufakamia tena ubwabwa wa shughuli. Umeula mchana kuta umejishindilia ndi ndi ndi.
Tena wakengele.
Afu unakuja kupigana mivitu mikali. Wapi na mwisho wa siku mnatapika. Mnaharibu hali ya hewa kwa watu. Mwisho wa siku wengine paka wengine haja kubwa zinawatoka kwenye sehemu. Tena wengi
Kabisa kabisa.
Na nikwambie kitu, Farida na Johari.
haja ndogo na haja kubwa. Tena unakuta ni mbaba, ana familia, ana watoto nyumbani, ndio unadhalilika tena watu wanavyokuchukua kwenye mitandaoni huko kote Sio.
Kuna zee moja hilo umelisahau Johari, kuna zee tulilikuta hapo katikati.
Lile linaonekana lina wajukuu kabisa, limeenda kukaa counter.
Mm.
Mama limekunywa pombe sura yake sasa. Alafu nilichogundua kuna watu wakinywa pombe sura zao zinabadilika.
Ehe.
Eh.
Kama sura yake ilikuwa mbaya ndio inazidi kuwa mbaya zaidi.
Zaidi.
Mm.
Basi mama ndio limekaa pale mpaka nikamwambia Johari, nikamwambia yule ndo angekuwa mzee wangu leo hapa angenipalazi mambo anayofanya pale counter.
Mm. Mm. Mm.
Natamani nikamshushie na yani vitu vingi kachomekea, yuko smart, yani mtu ambaye anaonekana ametoka ofisini.
Na yeye vitu viwili tofauti.
Mm.
Mambo aliyofanya pale counter, Farida ukuwepo.
Gumzo Mtaani.
Alafu kingine kuna wanawake wengine wastaarabu.
Eh. Mm.
Mwanamume mwingine anatamani amuone mwanamke wake akichangamka yani.
Mm.
Awe na vibe kidogo hivi.
Ehe, alafu tunaituliza katika mahusiano, mpenzi wako ndio kwanza mna mwezi mmoja.
Mm.
Deti mpya.
Ana ehe, mtu anataka akuone uko katika hali ya kawaida.
Eh, ukoje
Upoje?
Ehe, kuna vinywaji ambavyo havileti shida.
ukinywa? Mm.
Mwambie tu mimi labda nataka wine ambayo kidogo at least nikinywa glass moja au mbili nitakuwa niko nomo.
Mm.
Eh.
Mm.
Wewe ndo ushaenda sasa hapo, ndo ushaenda naye hata hiyo waini yenyewe si ndo kashakupa kwa sababu ni ya shangedele, ushazoea ule uchizi.
Mm. Mm.
Kakupa ile waini, basi mpenzi wangu leo mimi sitaki unywe nini
Eh.
Mm.
hizi bia kwa sababu ukinywa bia nakujua.
Eh.
Hebu leo tunywe hii sehemu tulokaa, unajua kuna sehemu nyingine
Ndio wakati wa boko hapo.
Mm.
yani haitakiwi kufanya hivyo vitu vya ajabu ajabu. Yaani kuna
Yaani
Eh.
zile sehemu mwenyewe kwanza hata kama uyehe unajitukia.
wewe mwenyewe ukienda kwanza unajishtukia ujue.
Mm.
Kwa mwisho wa siku, haya basi mpenzi wangu leo nataka unywe tena glasses, naomba
Mm.
Mbili.
niku treat kabisa. Ni glasses.
Mm. Ndiyo.
Wewe sasa baada ya zile glasi mbili uelewi.
Mm.
Timbwili unalianza pale, bwana hapa tutaondoka. Mia ya mambo tangia nimeanza naona na kunywa maji, tangia nimeanza naona na kunywa chai.
Mm. Mm.
Kumbe mwanamume anataka kuone sura nyingine.
Umeona eh?
Upoje?
Huyu ni mwanamke wa staili gani napotoka naye? Je, naweza kutoka naye na marafiki zangu labda wa ofisini au naweza kutoka naye hata na labda hata na mtu.
Mm.
Unajua katika mahusiano unaweza ukawa kuna mtu wako umeshibana naye, labda kaka yako au mtoto wa mama yako mkubwa, mtoto wa shangazi yako, yani ambaye unaweza kukaa naye sehemu yoyote.
Mm.
Wewe ndio wa kwanza kutambulishwa. Je, huyu unaweza kukaa naye wapi? Sasa mtu ndo kashakwambia hivyo, anataka acheze na wewe akili yako, huyu mtu yupo katika nani ugani? Mama mama mama.
Mm.
Unaweza ukasema kapigwa vanga hapo kwenye meza.
Yaani mambo yanakuwa ni mengi sana.
Ndio.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani, na leo mada yetu tunazungumzia watu ambao wanafanya mambo meusi kwenye sehemu za starehe. Kuna watu wanaaibika humo na watu wana familia zao, watu wana watoto wakubwa, watu wazima, wazee wanaaibika kwenye hizo sehemu za starehe. Kama kawaida. Na kitu ambacho nitaka kuongezea Johari, unajua kama sasa hivi kuna hii miziki, kama unavyojua miziki yetu tena kumwagilia moyo, yani unakatosha mwagilia moyo na unakuwa vibe tena imeshakuwa kubwa, yani unajiachia.
Eh.
Sawa, hukatazi kucheza, lakini kuna namna ya kucheza jamani. Kuna watu mnajiaibisha.
Kweli.
Yaani mtu unacheza mpaka saa nyingine nguo, yani maungo yako unajiachia ovyo.
Yanaonekana.
Tena ndo ukute DJ ndo anakuambia kama unajiona wewe ni mzuri jamani, panda juu.
Na wewe uko kwa chizi, akili zako punguani, mama uko juu ya meza mama. Hiyo piano umetungiwa wewe, hiyo nyimbo umeimbiwa na wewe, mama na chupa yako kichwani. Jamani, unajua kwenye hizi sehemu za starehe, Johari na Farida.
Ndo maana mimi nikawa nasemaje, ujue sisi tunapoenda kila mtu anakuwa na akili yake, na pia pombe ile tunayokunywa, wewe kama wewe inabidi uweze kuicontrol ile pombe,
Mm.
Ndio.
lakini ukishindwa kuicontrol ile pombe, DJ pale anavyokuambia wewe anakuwa anakufanya kama vile wewe umekuwa mtoto mdogo, umeshanielewa?
Mm. Yeye mwenyewe anaingiza.
Mtoto mdogo anavyoambiwa na mzazi wake kwamba sasa hivi ni muda wa kulala, ni muda wa kulala, sasa hivi ni muda wa kula, ni muda wa kula.
Mm. Eh. Mm.
Sasa wewe ushakunywa mapombe yako, ushalewa, upo kama mwenda wazimu. Mwenzio anapokuambia panda juu ya meza, yeye amepanda juu ya meza pale, mbona
Yeye mbona hajapanda?
Hapo sasa.
hajapanda? Wewe unavyoambiwa
Tena wakati huo yeye anywi pombe, mwenzao na glasi yake hizo zinaitwa nini sijui hizi za kuongeza ongeza nguvu kachanganya na vimaji vyake.
wewe unaambiwa panda juu ya meza, kwa akili zako zilivyokuwa za punguani unapanda juu ya meza. Anakwambia haya, wengine sijui vua shati, sijui pandisha nini,
Unavua.
Wengine lala.
unavua shati, unapandisha nini, mwisho wa siku pale unafanyaje?
Mm.
Unadhalilika. Na hao hao ambao labda uko nao au yule yule DJ anapokupandisha wewe pale juu, unapocheza, unapofanya nini, kesho kesho kutwa anaanza kuambia hata wenzao, yule unamuona yule miayusho kama nini yule.
Mm. Mm.
Yule ukimwambia fanya hivi anafanya, kwao wanakuona kama vile wewe zumbukuku.
Anafanya.
Kumbe wewe saa nyingine ni mtu mzima, una familia yako, una watoto, una
Johari.
Mm.
mume wako, lakini vitu unavyoenda kuvifanya pale wakati ushakunywa hizo pombe zako unashindwa kujicontrol, unaonekana kama vile wewe punguani mwenda wazimu.
Eh. Alafu jamani, baadhi ya watoto wa kike, yani unajua hata ukitoka sehemu ya starehe, yani unatiririka mijasho. Jamani, mnatia aibu. Hata kama unajua kucheza, kuna namna ya kucheza.
Alitoka msafi anarudi mchafu.
Mbona wao wenye mapiano tunaona kwenye ma TV?
Wanacheza vizuri, watoki majasho, wanacheza, unaona kagusa hapa, sio kafanya hivi
Mbona hatoki majasho?
Watu wanashika tu sijui
hivyo.
Ha? Wenyewe wana staili yao ile.
shoga yangu.
Anafanya sijui anashusha mikono, sijui unataka kuenjoy.
Sijui unafanya nini? Apepe, sijui nini nini.
Sijui una sasa wewe tena hutaki kuenjoy.
Sasa
Wewe uko hivi tu.
Wewe unataka itokea makao uko gym tena unatafuta zoezi la kutengeneza
tulia Sasha.
Unataka
kiuno na shepu. Uko wewe unataka kuenjoy, yani hivi.
Yaani unamkuta mtu.
Wewe unapata tabu ya nini?
taratibu.
Farida, tuseme upande wa wanawake tu. Juzi nimekutana na jitu tena jana ume lingine liko na mpenzi wake.
Mm.
Mama ameagiza hiyo michupa mipombe mieusi, mimi sijui atajua wenyewe.
Mm.
Chupa kubwa.
Mwanamke katulia, yule mwanamke somo yake ningempata ningempa hela.
Mm.
Mwanamke katulia, yani alichokuwa anakifanya anachukua tu ile glasi yake ya wine dada, anafanya tu hiyo.
Anakunywa.
Dada yule baby ndo kachomekea.
Sijui kamtoa wapi.
Sponsor.
Kachomekea sponsor ndo kachomekea. Johari yule kaka alifanya vitu vya ajabu. Alafu yani linacheza afu linauliza mimi, unaonaje ti dada? Mimi namwangalia.
Na unaambia poa tu.
Mimi nimjibu na mimi nimechizi kama mimi fresh tu yani, endelea. Basi mama anavunja mama ile vunja vunja vunja, mama yuko katikati ndo anavunja.
Umo umo.
Mwanamke anakuambia baby baby. Mimi mpaka yule dada nilikuwa namuonea huruma. Nikasema ulichong'ang'ania kwenye kiti nini wewe unene kwenda kumtoa yule bwana anapokudhalilisha?
Tena Sasha, umeniongezea, umesema hivyo, kuna wengine mpaka DJ anatangaza jamani, muda huu jamani, labda kuna vitu unajua kwenye kuna promotion zinaendelea.
Labda kwenye gari tena mpika pika vipi
Yaani baada ya DJ zile promotion anazotangaza, yani mtu yuko busy na muziki, anajua tu DJ, kumbe
Yeye yumo tu.
Yumo.
muda wa matangazo yani unakutana na mtu jamani ameloa, ametweta jasho. Yaani sultani utafikiri asubuhi alikuwa kwenye mazoezi, lakini kumbe unamkuta katoka, yani ndo katoka kwenye mziki hivyo.
Na majasho mengine kama unavyojua ya mbuzi, ya mapewa.
Jamani, hata kama ni starehe, yani isiwe ni kero, kwa sababu afu kitu kingine ni
Ananuka uko kwasu. Hata mtu akikutongoza vile anakuapproach huwezi kumkubali.
Sasa jitu linajichetua chetua la nini?
kwamba unaweza kuwa, sikiliza Sasha, unajua unaweza kuwa umetoka na mtu, mtu anakuangalia, yani huyu mwanamke nikitoka naye ana behave vipi, yani anakuwa vipi, utaratibu wake unakuwa vipi.
Pita huko. Ndio ninachokisema hicho.
Sasa wewe tena umepewa nafasi ya kujiachia. Mtu mwingine kweli, mwanaume mwingine anapenda kufurahi, yeye ana enjoy na wewe una enjoy, ndio mambo yanavyotakiwa kweli.
Ujiachie. Yes.
Lakini sasa wewe umepewa nafasi, cheza baby, ushakunywa tena ushavionja viwili vitatu, yani unajiona kama dunia hii
Vinjunju.
Baada umcheze mpenzi wako pale akuone uno lako,
yote ya kwa
Unaingia katikati tena.
wewe tena mpaka anaanza kutafuta mwanaume mwacha kwenye kiti tena yuko hivi tena mama.
Yuko wapi?
Unaweza ukasema nani tena defender anatafuta mhalifu. Huyu mwanamke si tulikuwa wote hapa.
Yani
Jinsi unavyomdhalilisha mpenzi wako ba.
yani huchezi kwa ajili yake, unacheza kwa ajili ya dunia nzima, watu wote waliokukubali wewe unakuwa kama stage
Kwa ajili ya watu waliokuzunguka pale.
Hapo Farida, kuna lingine nimelisahau.
show tena.
Tumetoka sehemu za starehe.
Ndio.
Uko na mpenzi wako, niko na mpenzi wangu, au tumetoka tukatokea mtu.
From nowhere.
Unajua tena mambo yao popote bwana, yoyote anakuja anakaribishwa kwenye kiti. Kaya jamani, mna enjoy? Yes, tuna enjoy. Okay. Mnahitaji nini? Labda sisi labda ngoja si tupate chakula chakula kidogo. Mama baba inaletwa minyama pale kwenye meza.
Sema
Tulia, Farida niache.
Ndio.
Inaletwa mama mimi nini minyama hapo kwenye meza, tii mama sahani. Kuna watu hata kula, yani haiba ya kike na ya kiume pia hawana.
Hana.
Hawana.
Kile chakula paka aliagize mwenyewe, sasa anaamua kuwasogezea nyinyi mlambe vizuri zile sahani. Mama ushalichukua linyama, hujameza nyingine umeshika mkononi. Umeelewa? Hujameza, nisikilize, una nyama huku umeshika.
Islafu sasa hiyo.
Unawezekana ukaona nyingine mdomoni, nyingine kwa mkono wa kulia, nyingine yani tena kama yani umetoka nani kwenye nchi za wenzetu za njaa.
Yaani kama
Hiyo tafuna yake
unaweza
Mama paka
kama
ukasema
umwa.
mchwa.
panya, unaweza ukasema panya.
Mwingine mama chakula kimemtoka huku kimemtoka. Kachukua lile libia lake mama ndio kanywa, basi tena mpaka ule mwenyewe anaamua maliza. Kumbe mwenzo soka kuachia kwa kupenda ule uchafu unaofanya pale kama chizi. Ndio anapokusogeza na asante jamani, watu wangu kwa watu wengine kama hawa.
Alafu sasa vitu kama vile unavifanya ndio uko na mpenzi wako, unamtia aibu mpenzi wako.
Kila anapokanyaga nini bwana nikanyaga.
Sio mpenzi wako tu Johari. Unajua unaweza kwenye sehemu za watu wengi kuna macho ya watu wengi. Unajua kuna mtu anaweza akawa anatamani kuwa wewe, kukuona mfano. Yaani anasema jamani udada nampenda, huyu kaka nampenda jinsi alivyo.
Nampenda, natamani niwe kama yeye kwenda.
Lakini kila muda unavyozidi kwenda, matukio yako yanavyozidi kwa, anaona kumbe hii sio sehemu sahihi, nimeakanyaga.
Anaona matukio yako. Anaona makucha yako hivi. Kumbe jini lilokuja.
Ehe. Kumbe watu mwenyewe mtu wa mambo ya hovyo. Jamani, huko kwenye sehemu za starehe mnapoenda, mjaribu kuwa wastaarabu.
Hapo kwenye bia.
Kunywa kinywaji unachokiweza. Umepewa chakula, kula basi vizuri.
Hapo kwenye bia Farida. Si tuna mambo ya bucket siku hizi. Mama leo ndio si ndio hizi ndio bia nataka zote zile ziwe upande wake. Mama bulu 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 bulu. Kaeka chupa. Yaani nyingi kachukua nyingine. Hizi bia unamwibia nani unajilewesha mwenyewe kama chizi.
Tena
Yaani siku
Gumzo Mtaani.
kuna watu kazi yao wao, ananunua kinywaji chake unakuta kimoja tu. Yeye anaangalia yule mtu anayeondoka zile chupa. Si unajua kuna mtu mwingine unakunywa unabakisha chupa nusu. Yeye kazi yake anasubiri wewe umekunywa umebakisha chupa nusu. Jamani, kuna watu wanaoangalia, mnajidhalilisha. Yaani mtu kazi yake anakusanya yale, tuseme kama makombo, makusanyo, anaifanya anacheza ile muziki tena,
anaenda makusanyo
Kachukua.
anaifanya yuko busy, anachukua hiyo glass unamuona nao. Unaweza wakati mwingine umeenda tu maliwatoni.
Lakini sasa kinachotokea yote kwa yote, unikomeshi mimi unaniibia bia yangu.
Subiri Sasha.
Unajikomesha mwenyewe.
Na kwa unikomeshi, lakini
Kama mimi nina TB yangu sijakupa.
Hapo sasa.
nilikuwa naongezea hapo Sasha, unakuta mtu mwingine unaenda tu maliwatoni, umetoka yani Umeacha. Ukirudi ukuti.
Hakuna.
Umeona?
Na
Na kuna watu kabisa wanajulikana kwenye baa, yani ndio tabia zao. Yani yeye anaanza na moja tu ya starter.
Eh.
Lakini kokote kuna kuendelea. Unaweza nganga, yuko busy. Yani anachukua, ukipepesa hivi ukirudi hukuti kitu.
Eh. Bia yangu iko wapi? Fanya swiswisi kapita.
Jamani, mtakuja kunywa sumu kwa sababu watu wengine kwenye vinywaji, watu wengine wana mitego yao.
kabisa, Ameenda kwenye setting zake saa nyingine.
Umeelewa? Mtu labda yuko na kwenye setting zake, yupo na mtu wake, huwezi jua yule mtu kamtoa wapi. Si unaona kuna watu unasikia watu wanakunywa kwenye madawa na yuko kwenye vinywaji au kitu chochote. Wewe tena mwingine labda ndo kamwekea tena, si unajua mambo akamnyunyuzia tena umo umo.
Eh.
Wewe tena hujui kile kinywaji kimetokea wapi. Wewe kwenda kuchukua makombo ya mtu unaenda kuwanywa wewe. Mwisho wa siku ndo mna hawa watu wengine unaona sasa, huyu mbona chizi anamtaka nani? Uchizi wake uko pale pale kwenye baa. Yaani
Alafu kuna tabia nyingine.
asumbuki sehemu nyingine yoyote.
Na mimi kuna kitu nimekumbuka pia Sasha na Farida.
Ehe.
Tabia nyingine, mtu unakwenda baa, kinywaji chako hiki kimoja. Unaona hii glasi, yani wewe nini?
Mama unaibusu hatari. Maso kuramba.
Yaani unamkuta mdada au mkaka masaa matatu ana kinywaji kimoja iko iko, yani kama ile soda au kama ile pombe mpaka inakatika inakuwa kama
Hiki.
Kutujazia viti tu, sie tukifika tusimame.
maji. Umeshanielewa? Inakuwa kama nini? Kama maji yani.
Na wanajaa kweli.
Na sasa na watu wa hivyo nikwambie, unamkuta yuko serious muda wote, yuko busy na simu yake, kainamia simu.
Kutujazia viti sie tukose pa kukaa. Hivi dada eh.
Unaweza ukasema labda kama vile mtu anayecheki majina ya michezo ya online, maana labda anakuwa yuko busy. Umeshanifahamu? Unakuta mtu yuko busy, nakwambia ile pombe mpaka inageuka inakuwa maji. Bia kununua anunui, kakaa hapo kwenye siti kajaza nafasi, kuna matajiri pembeni wanakunywa pombe zao, wananunua mapombe, wanakosa sehemu za kukaa, wewe umekaa tu unatega. Tunajizalilisha jamani. Kama unajijua kabisa kama mimi pesa sina ya kwenda kumwagilia moyo wangu mimi baa.
Hiyo chupa yako ilambe nyumbani.
Sio lambe nyumbani. Kwani lazima? Kanunua maji yako makubwa kunywa tu kuliko kanunua pombe yako moja Kuliko kanunua pombe yako moja ukaanza kujichosha, bora tu ajue tu moja kwa moja yule bwana anakunywa nini?
Ndo wapi? Wewe safisha figo yako mpaka ukimaliza na ini safi.
Anakunywa maji. Kuliko kaona kunywa pombe mpaka ikakatika ikawa maji jamani.
Sio kukatika tena, mwingine unakuta Johari kwenye umo umo, yani leo tupo nao. Unajua sasa unakuta unaweza mkaa ndio leo mmeamua kutoka, mmoja ndio don tena, maana huyo ndo anawalipia.
Tunataka leo tuwape maneno yenu vizuri.
Yaani jamani, vitu vingine sio vizuri. Hata kama mtu anakutoa, jaribu just kuwa na kiakiba chako. Uongo.
Naambiwa akiba haiozi.
Kama mwenye pesa kaondoka kakukimbia, unaweza kuondoka nyumbani.
Utaondokaje nyumbani wewe?
Mwenye pesa akicheza huku na wewe kama unakuwa busy unacheza, yani unamfuata.
Huku.
Akienda hivi na wewe unamfuata.
Kwa umekuwa chawa muda.
Na wewe huku.
Umekuwa chawa muda, yani uko busy kwa ajili unajidhalilisha, kwa sababu mwisho wa siku akiondoka, kwa sababu wale watu wengine unakuta tena ndio mwanaume tena kashapata la kwake alilotaka, kitu chake, starehe yake, akaenjoy, hayupo kaondoka.
Yote kujidhalilisha huko.
Wewe tena ndio unakaa pale baa unang'ang'aa macho, mtoto wa
Unasubiri saa
Farida.
kiume.
11 ifike ukapande daladala urudi
Unamsubiri mtu
Farida.
nyumbani.
unayemjua ndio uweze kumwomba nauli. Aliyekuleta kwenye sehemu ya starehe nani?
Kuna vitu umenikumbusha.
Unatokaje nyumbani bila pesa?
Kuna vitu umenikumbusha. Unamkuta mwingine labda amekuta hivi mpo kwenye meza, mmekaa. Kwa jamani anauliza tunaweza wote kuenjoy. Okay, hamna mtu, okay, kaa anakaa. Yule kaka atajuta. Hajamtongoza mtu wala hajamtaka mtu, hajamapproach mtu. Mwisho wa yote kama ndo alikaa na mimi karibu, jua nataka niondoke. Na sasa bwana vipi, mbona cheza cheza sana? Kwa nini maana hapa mimi unioni? Eh? Wewe bwana mbona kabisa sana simu?
Mambo ya kujiongeza sasa.
Saa ngapi hayo mambo anawake anapesa na kujiongeza? Bwana amejisikia kuwanunulia bia. Sio kila anayekununulia bia anakutaka.
Na wanaume wa design hiyo wapo.
Mwingine anataka tu hivyo enjoy tu na company, yani company.
Anataka tu ao, yani company tu mmepiga story, mmekaa ili mmetoa ili, lakini wewe kashakununulia hizo bia tena pale naona sasa hata anapota zile bia unachanganyikiwa. Si mlikuwa mmekaa hivi mbali mbali, unajiongeza tena.
Unajisogeza.
Sasa mbona tena anakutizama?
Yaani unaitwa kaka, unaitwa nani?
Unaishi wapi?
Mimi naitwa fulani.
Hivyo vitu vinakujaga tu vyenyewe kama mtu anahitaji kujua unakaa wapi, unafanya kazi gani.
Tena hapo hapo sasa nataka kuongezea, kuna wanaume wengine jamani, hata baadhi ya wanawake.
Ndio.
Kuna mtu mwingine, kitu mwingine unachoka kukaa nyumbani. Unaamua jamani utoke uende kwenye sehemu za starehe, usikilize muziki mzuri.
Ndio.
Sio kila anaenda baa labda anatafuta mwanamke au anatafuta mwanaume.
Au mwanaume.
Hapana, yani mtu unataka tu kuenjoy kitu kizuri, urefresh akili yako, labda kiasi ulikuwa na mambo mengi, ulikuwa na kazi nyingi.
Yes. Mengi.
Sasa kuna watu baadhi yao akikuona kwa mfano mtoto wa kike huko pale, yani lazima anakunyenga nyenga, yani anajua kama wewe umekuja pale kwa ajili ya biashara. Unaona, anaanza kukusumbua. Umeona? Au unakuta mwanaume kakaa, na kuna wanaume wengine anapenda tu kuenjoy kuona watu wanacheza, sasa ukuta mtoto wa kike tena utulii, yani ukimwona mwanaume unajipelekesha. Vipi? Cheers kidogo. Yani utulii, mara kidogo naomba nifungulie.
Nifungulie. Mhudumu yupo. Baby, sorry kaka, nifungulie.
Mambo. Yani acheni kujizalilisha, kuna vitu ambavyo mnavifanya.
Ai,
Unajua kuna mtu mwingine inawezekana wewe hujui katika hizi sehemu za starehe, Sasha na Johari, unaweza ukamwona mtu kakaa tu pembeni.
Kumbe anakuangalia.
Anakuangalia yani.
Kuna mwanao, kila mtu anataka mtu ambaye yeye nafsi yake imekubali. Kuna mtu mwingine anajaribu kutafuta labda mwanamke sehemu yoyote, maana Mungu bwana hujui sehemu gani, umenielewa eh?
Ila kuna wengine wanapendaga hao machizi.
Kweli mwingine anapenda mwanamke wa design, sio kama kuna watu hawapendi na kuna wanaume wanapenda wanawake yani wale chetu chetu nini wanapenda, ehe, hakuna shida.
Chizi tena chizi.
Lakini kuna wengine mtu tu kakaa kistaarabu, usimsumbue.
Kweli.
Unaona, akikuita nenda, aje kuita.
Msikilize.
Mtu mwingine kabisa anakwambia jamani, hapana mimi sihitaji, lakini wewe utulii, unarudi tena.
Eh.
Mwisho wa siku hata kama yeye alikuhitaji, mfano ikiwezekana alikuwa anajifikiria ni jinsi gani atakuanza wewe kukufuata,
Kwa staili zako unazozileta zile.
Wewe ushamfanyia wepesi.
labda jinsi ulivyo nini, wewe umemfanyia wepesi, umejizalisha mwenyewe, amekudharau, kumbe anajua kumbe na wale ndo wale wale.
Anakudharau, anakudharau unaona.
Ikiwezekana kumbe umejikosea vitu vingi jamani.
Alafu kingine Farida, unakuta yani sasa hivi wanaume wana tabia kwenda kujitega
Mm. Mm.
Baadhi yao sasa
kwenye sehemu zetu za starehe, baadhi yao, baadhi ya wanaume, wanawake na wanaume.
Mm. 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 Mm.
Unamkuta mwanamume tangia kafika, mara unaweza ukasema amepoteza hela zake, sasa kila anayepita anajua ndio kamuibia, anataka amsearch.
Mm.
Umepita maka kuchungulia, yani kama mtu anayekufananisha.
Mm.
Kumbe sasa hivi pia kavaka wanaume pia wanadanga.
Ndio.
Mm. Baza eh.
Umenielewa? Baadhi ya wanaume wanadanga.
Eh.
Mm.
Yaani kaka pale kajitegeza, yani mwenyewe tena kajitegeza, yani ukiingia tu.
Mm.
Kama kiwanja chetu fulani hivi tukiendaga hivyo.
Anakuangalia unakunywa kinywaji gani?
Tena
Umesikia Farida na Sasha, nitaonyesha huyo mkaka.
Mm.
Mkaka mzuri ukimwona ni handsome, unaweza kusema amefanana na mwanamuziki fulani hivi mkubwa mkubwa.
Mm. Ah, tena hao mahandsome ndo kabisa.
Tena wema au mahandsome hao.
Mkubwa mkubwa wa hapa nchini kwetu hapa, amefanana na mwanamuziki mmoja mkubwa mkubwa hapa nchini kwetu. Yule kaka kwa sababu anajijua na muonekano kama mtu fulani, anakaa pale counter, ana pombe yake, anachanganya na maji.
Mm. Mm.
Basi yule kaka pale ninavyokuambia, yani yuko hivi tu muda wote. Yaani unaweza ukasema kama vile defender linatafuta mhalifu.
Mm.
Unaweza ukasema sungusungu tena. Mida yao ya mawindo.
Ujue, yani ujue kwanza ukimwangalia mwenyewe unasema jamani.
Mm.
Handsome kama hivi.
Yule jamani kaka kama yule mzuri, inabidi yeye mwenyewe afunguke bwana, fungua pochi, toa manoti, jimwagilie moyo mwenyewe.
Mm.
Lakini unakuta kaka kama yule anasikilizia labda kidemu kije kidada.
Mm.
Ana kazi ya kuua maini tu.
Hii jamani, si unajua hii jamani, mambo vipi, poa, mzima mzima.
Mm. Mm.
Chukulie basi.
Kamtabasamu, mbona hii jamani kweli na jamani haipendezi.
Mm.
Tukienda sehemu zetu za starehe jamani, tuwe tuna vijipesa vyetu vya kutia mifukoni, kama wewe mwanamke kama mwanaume, sio unaenda pale tena unaenda kutega.
Mm.
Unatega nini? Maisha sio ya kutega sasa, maisha haya kama unajua kutafuta pesa na pesa yako ndio pale uende ukaitumie. Unaenda kutega, unatega nini?
Labda kutega tuachie kuku na bata na wanyama wengine.
Na bata,
Wewe binadamu pia unaenda kutega.
Umeona?
Unaenda kutega nini?
Unaenda kutega nini?
Na una
Alafu sehemu nyingine unaenda kutega hazitegeki.
ndio.
Mm.
Kila unayemzungukia wa mtu. Na mwenyewe kwa unajua nilichokigundua sasa hivi, watu wanaweza wakatoka, unajua ni mimi nachekaga sana hivyo vitu.
Watu wako busy.
Mtu anaweza katoka mimi na mpenzi wangu labda, lakini sio mimi.
Mm.
Mpenzi wangu anafanya anavyojua yeye, labda kajitega pale counter na mimi nimejitega
Mm.
Sehemu nyingine.
sehemu nyingine, labda mimi niko nyuma ya stage huko, lakini wenyewe mimi nakuangalia, okay, ukisema unataka kuleta mambo yako mengi nanyanyuka na kuja kukuchimbia mkwala, afu narudi pale mimi nafanya yangu.
Mm. Mm.
Sawa, mwanamke akaja akakununulia bia, sitaki umshike.
Mm.
Lengo letu sisi ni kulewa tu pale baa.
Ndio.
Hatuna mia nyekundu mtu na mpenzi wake.
Mm.
Tumetoka nyumbani tuna 2000 mbili zetu za boda boda buku buku la kurudia.
Maisha magumu sana haya.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo bwana katege pale counter. Mimi naenda kutega nyuma ya stage. Lakini mimi naye pale tuna signal zetu tunazopeana.
Mm.
Na wapo paka wanawake baadhi na wanaume ambao wanajua wanaume zao ni matapeli.
Ndio.
Mm.
Sio, umenielewa? Yaani mimi si nimekaa huko afu labda hapa kuna chuma kimekusogelea. Alafu mimi nakwambia hapo piga pana hela hapo. Yaani mwanamke hapo utasema sasa hivi kuna mapenzi, mapenzi hakuna sasa hivi.
Mm.
Yaani kabisa eti mwanamume anampa signal mpenzi wake.
Wanategemea na sehemu, ikiwezekana na sehemu ambao wamekutana. Maana so kwa kawaida huwezi kumpa mtu signal
Lakini ndio bado tunarudi kwa wanaume hawa hawa wa kwenye sehemu za wako wapi hapo?
Kwenye sehemu za
kwenye sehemu za
Mbona mambo
starehe.
starehe.
hawajafanya majumbani mwao, wanakuja
Lakini
Mm.
kufanya sehemu za starehe?
nikwambia kitu, na ukumbuke sehemu za starehe zimetengenezwa kwa ajili ya kujistarehesha wewe mwenyewe.
Eh.
Lakini sasa unapoitumia vibaya ndio inaonekana sehemu ya starehe ni mbaya. Lakini wewe matumizi yako mabaya kwenda pale, kwenda ndio hivyo, kama kwenda kudanga, kwenda kunywa mapombe ya ovyo, kwenda sijui kuomba bia, sijui kwenda kucheza miziki kama mwenda azimu.
Mm. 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 Na tena umenikumbusha.
Ndio watu wengi, baadhi yao watu wengi, ujue mtu mwingine anatamani kweli atoke aende sehemu, lakini akikaa akifikiria hivyo vitimbi ambavyo vipo sehemu Za starehe, anaona kama vile sehemu ya starehe
Mm. Mm. Ndio.
Yaani wanaharibu sehemu za watu.
sio nini, sio nzuri, wanaharibu
Unaikuta sehemu ya starehe ni nzuri kubwa, ina jina, lakini mtu kishamwambia we niende pale kufanya pale kuna hivi, anaanza kukutajia pale watu wako hivi, mimi mwenyewe nikienda nitaonekana wale wale.
Pale.
Jamani, tunaoenda kunywa kwa pesa zetu, mtuache tumwagilie moyo wetu vizuri. Tunaenda kwa pesa zetu, msituharibie majina mpaka kuwachukua penzi zetu tuwaogope, kisa nyinyi mnaenda kutuharibia majina ya baa. Na sasa hivi tutakuwa tunaenda kama sungusungu, tukona tuko tunamwita mwenye baa kutoka, kwa sababu huwezi kusema ndo naingiza hela ya baa nzima, usituongope bwana wewe.
Ndio.
Mtazamaji wa Kitenge TV, haya ndo maneno ya Sasha, amemaliza kila kitu. Na gumzo leo tulikuwa tunazungumzia watu ambao jamani wanaharibu huko kwenye sehemu za starehe. Jamani, kuna watu wanafanya mambo ambayo sio, kuna watu ambao wanafanya mambo ya kichefuchefu, wanafanya mambo meusi. Kwa hiyo jamani, kwenye hizo sehemu za starehe mnapoenda, jamani mjaribu kujistiri. Toka na cha kwako. Kama huna cha kwako tulia nyumbani, agiza kwa mangi na atakuelewa vile vile. Utakonga moyo wako, utamwagiliwa moyo kuliko kwenda kupata aibu kwenye sehemu kama hizo. Mwisho wa siku una heshima yako inashuka, watu wanakudharau, unaonekana hauna maana mbele za watu, unaonekana si lolote, si chochote, na yaani unakosa heshima ambayo ulikuwa unakuwa unapewa nini hapo awali. Leo tulikuwa na mimi Farida Msekwa, unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Sasha au unaweza kumuita Dida Sheko kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia nilikuwa na Johari au unaweza kumuita Mama Kenge kwenye ukurasa wake wa Instagram. Asante sana AC Beauty kwa kutupendezesha jamani. Ukiwa na shughuli yoyote, AC Beauty atakupendezesha. Ukiwa na kitchen party yako, birthday party yako, si unajua kila mwezi hapo ukiangalia ndio mwezi wa 8 tumeanza, kuna wengine leo ndio birthday yao tarehe 6, kwa wengine 8/8 tunasherehekea siku ya kilimo, lakini nao ndio birthday yao. Wengine siku ya sensa hiyo ya kujiandaa kuhesabiwa nao ndio siku ya birthday yao. Kwa hiyo ukiwa unataka kupendeza jamani, mtafute AC Beauty Point. Nenda pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, mwambie pe kuna namba ameweka, mtafute kokote ulipo, atakufuata na atakupendezesha na utapendeza kama sisi wanagumzo hapa tulivyopendeza. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Kitenge TV. Pia tunamshukuru sana kamera wetu Pizo Wida.